Pasi na shaka wengi wetu tumefahamu uwezo wa Jackie. Jackie ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa hivi karibuni kupitia kwenye social media mbalimbali kwa karakta yake ya kuigiza na kujifanya yeye ni Spider, na sio tu Spiderman, lakini alikuwa ni Spiderman wa Bongo. Alichukua trending kwa aina ya vituko kadhaa, akionekana anacheza tarabu barabarani akiuza matunda. Karakta nyingine zilikuwa ni akionekana kuwa anapika vitumbua, lakini pia nyingine alikuwa akionekana anakaanga chipsi. Kwa sasa anaonekana amekatishwa tamaa, kuwa disappointed kwa kile kinachoonekana kuwa amekuwa akipokea comments nyingine negative na nyingine positive. Kama umepita kwenye akaunti yake ya Instagram, bila shaka utakuwa umekutana na hizo comments kwenye posti zake mbalimbali ambazo amekuwa akiposti na akiigiza. Wengine walikuwa wanasema kwamba video zake zinahamasisha matendo ya jinsia moja, yaani zimekuwa zinahamasisha vitendo vya kishoga. Recently, baadhi ya mastaa walionekana kuvutiwa na anachokifanya na wengine wanaonekana kuchukizwa na anachokifanya. Hii ni video ambayo alikuwa anaelezea kinachomtokea. Msikilize Jackie ambaye ndo Spiderman wa Bongo akielezea kwa hisia kwa yale ambayo anayopitia. Mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said Hamis.
Yo, bana vipi? This is Bongo Spiderman. Kwanza nipende kusema I am so sorry kwa wale wote ambao hawakupendezeshwa na baadhi ya contents ambazo Bongo Spiderman amekuwa akizifanya. Mimi ni comedian, so maybe mimi nilifikiria katika engo ya kuburudisha, lakini tunatofautiana perception na mtazamo. Wengine mmechukulia katika engo ya kupotosha nini, so naombeni msamehe sana my sister Wema and everyone ambaye hajapendezeshwa na baadhi ya contents, mnisamehe sana. Na mwisho ambayo ndo kubwa zaidi, kumekuwa kuna stories, comments na DMs nyingi kwamba mimi Bongo Spiderman sijui ninahamasisha agenda fulani, yani ushoga. For me, I can handle the critics, the comments, the negativity and everything. I can do that. Lakini hii issue imefika to the extent ambayo sasa I can't take it. Jana nilipigiwa simu, nifika nyumbani kwamba mamangu mzazi ana shida. Nilipofika pale mkuta mamangu analia sana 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 mwenyewe kitandani. Nilipouliza shida nini, nikaambiwa kwamba amesikia kwenye moja ya chombo cha habari, yani redio, kwamba wakizungumza kwamba mimi mwanae sijui nimetumwa na watu kuhamasisha ushoga, sijui mimi mwanae ni shoga and all that. So my mom aliumia sana kusikia vile kwa sababu she knows kwamba mimi yani, and hii haijaishia hapo. Majirani walikuwa wakimfuata wanamuuliza kwamba hey, tumesikia mwanao Jackie ni hivi na hivi, je, ni kweli? Mbona hatujawahi kusikia hivyo? So my mom was so hurt and I just can't, you know what I'm trying to say is, na hata kama nikipost content nyingine yoyote, yani ambayo a very normal content, bado kuna hizo comments na negativity kama hizo. So no matter what I do, bado watu watazidi kuongea na kusema hivyo, kitu ambacho will keep on hurting my mom, and I just can't let that happen. So I think what's best for me and for my mom, because I just have to stop doing this, and thank you all ambao mmekuwa mkinisupport, and I just have to let this go, and